Kwenye ligi safari tena, msio mnaongea kinyonge, msio mnaongea kinyonge.
Kwani tupo kinyonge?
Kuna hii timu ya ngapi inapigwa goli 5 kwenye ligi? Timu ya ngapi?
Takwimu unazo?
Timu ya ngapi? Ya saba.
Takwimu timu ya saba.
Timu ya saba inakula Hamza, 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 Hamza.
Uchebe, mechi imekuwa tofauti sana leo hii. Mashujaa wameonyesha mechi ngumu sana, pengine ilikuwa ni tofauti sana na mechi ambayo wamecheza na wekundu wa Msimbazi Simba. Pengine leo hii Mashujaa ambao wale tulikuwa tunawajua wamekuwa tofauti sana. Ni ubora wa Young Africans ama ni uchovu wa Mashujaa?
Lazima mjue kwanza kutofautisha quality ya wachezaji wa Yanga haifanani na quality ya wachezaji wowote ya timu yeyote iliyopo ligi kuu. Quality yetu ya wachezaji wetu ni tofauti kabisa. Umenielewa? Leo nataka niwaambie kitu kimoja. Umenielewa? Chukua mguu mmoja tu au mchukue mchezaji mmoja tu, Pacome Zouzoua, Zida Zidane yule.
Alafu anaitwa
Umenielewa? Pacome Zouzoua au Zida Zidane. Umenielewa? Chukua yule mchezaji. Chukua wachezaji 7 au 8 kutoka timu ya Makolo FC.
Yani
Ndio mchezaji unapata, yani uchukue, yani fanya kama ndio viungo yani. Umenielewa? Charles Ahoua. Umenielewa? Fanya ndio kama kitunguu. Mchukue yule ndio mfungaji naye kina goli 9 nacho. 9 sio?
Ateba ama
Hicho hicho kibeberu. Umenielewa? Ukiangalia hivi unahisi kahisi nani hapo paso imekosa, imeishiwa mafuta. Umenielewa? Mchukue yule. Mchukue hapa katikati Ngoma. Umenielewa? Mchukue pembeni kule, mchukue Chasambi.
Sambi.
Umenielewa? Mchukue hapa nyuma bwana mkubwa nani Mtanzania yule.
Abdulrazak Hamza.
Furubaki yule wa pembeni Simba pale nani?
Balala.
Achana naye.
Kapombe.
Kapombe. Umenielewa? Saga kwenye kinu au saga kwenye mashine.
Alafu
Kitu kitakachotoka pale ndio Pacome Zouzoua mmoja. Umenielewa? Na ndio maana nataka niwaambie faida mojawapo. Pointi za timu fulani haziwezi kufikia idadi ya magoli ya timu yetu.
Ukiwa unamaanisha Uchebe?
Umenielewa? Chukua pointi za Makolo mpaka sasa hivi. Wana pointi ngapi?
Ambao wana point takriban 40 na
Wana pointi ngapi?
50.
50.
50 course.
Umenielewa? Chukua magoli ya Yanga mpaka leo tuna magoli mangapi? Magoli mangapi?
Kama sikosei 55.
55. Umenielewa? Sasa wakicheza kesho,
Kesho nakwambia ushindi huu.
tunawapa goli moja kwa sababu pale ni dada na wifi yake. Umenielewa? Kesho ni dada na nani?
Uchebe, tuizungumzie mechi ya leo kwanza, tutaenda kuimulika
Ndio maana nasema sasa. Ndio maana tunawapa kesho wameshinda. Goli moja.
moja.
Wanakuwa na pointi 53. Goli za Yanga ziko ngapi? 55. Mbona mnamngunya? Mnawapenda Makolo nini?
Wanasema mmekutana na timu ambayo yenye herufi tatu ambayo ni GSM. Kwa hiyo ni chama lenu.
Sikiliza. Kitu ambacho nyinyi hamjui. Sisi ni na Makolo, yani kwenye ligi kuu tumedhamini timu zote. Kwenye ligi kuu tumedhamini ligi timu zote. Ila sema Makolo wamesema hatutabandika lebo hapa, lakini sisi ni wawakilishi wenu.
Kwa ukiwa unamaanisha hadi Simba nao mmewadhamini.
Tumewadhamini.
Mbona analalamika udhamini wa GSM?
Ngoja sikiliza. Leo nani hawa mashujaa tuliocheza nao wamepigwa mara 4 mfululizo.
Mashujaa.
Nitajie timu nyingine iliyopigwa mara 4 mfululizo kwenye ligi kuu.
Ukiwa unamaanisha Simba.
Huyo huyo. Umenielewa? Sasa Mashujaa na Makolo FC kuna utofauti gani? Mashujaa na Simba wamepigwa mara 4 mfululizo nao wamepigwa mara 4 mfululizo. Kuna utofauti
Watu wanahoji performance ambayo Mashujaa walionyesha kwenye mechi ya Simba imekuwa tofauti sana hii leo na Young Africans. Si Mashujaa ile ambayo ilionyesha performance dhidi ya Simba.
wao? Yani ndio maana nimekwambia quality ya wachezaji wetu huwezi ukafananisha na quality ya wachezaji wa timu yeyote kwenye ligi kuu. Umenielewa? Sasa hebu niambie, umemwona Pacome Zouzoua alikuwa yani tena yule, natamani kama angekuwepo Yohana Mbatizaji Baraka Mpenja angemwambia ni mwenyekiti wa Senza,
Yani Pacome. Yani Pacome?
angekuwa rasmi mwenyekiti wa nini? Wa Senza. Umeona anavyohesabisha watu 4 hadi 5 6 wanakuja, anaondoka nao.
Kulikuwa kuna maneno yanafananisha na Elie Mpanzu kwamba Mpanzu ni bora kuliko Pacome.
Wewe sikiliza, wale akina Elie Mpanzu, wale kina Elie Mpanzu wafanye wao 12
Wale Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu wawe 12. Yaani tafuta wanaofanana fanana na Elie Mpanzu au kama Elie Mpanzu mwenyewe wawe 12 ndio tampata Pacome Zouzoua huyu. Huyu mmoja. Yaani Elie Mpanzu mmoja wapo awe mguu wa kushoto. Elie Mpanzu mmoja wapo awe mguu wa kulia. Elie Mpanzu mmoja wapo awe ndio kiwiliwili cha nani? Cha Pacome. Elie Mpanzu mwingine awe ndio mkono huu. Elie Mpanzu mwingine awe mkono wa kushoto. Elie Mpanzu mwingine mfanye ndio kichwa cha Pacome. Umenielewa? Ndio, yani utafute mpaka wafike 12 ndio utampata Pacome huyu mmoja.
Mmoja.
Umenielewa? Ni mtu ambaye, hebu angalia ile assist kwanza leo. Amenichanganya, unajua.
Pacome Zouzoua Uchebe.
Pacome Zouzoua, yani yule zile Zidane wa Ivory Coast. Umenielewa? Yule ndio sasa aliyokuwa anacheza pale ASEC Mimosas. Umenielewa? Kwanza amewatap, amewavuta kama anatoka na mpira. Akawarudisha. Hapo akaipiga cross. Inaenda kuwa goli. Assist kama hiyo itafuta kwenye ligi kuu. Utaikuta?
Uchebe hakuna hiyo assist.
Ipo.
Tena huwa anafanya vitu kama hivi.
Baba, naomba unielewe. Naomba unielewe. Ahoua ni mtaalamu wa mpira aliyokufa. Umenielewa? Mla vibudu au mpe penalty ndo atajua kufunga.
Utofauti wa Ahoua na Mpanzu Uchebe.
Sasa wale ni mtu na shangazi yake. Umenielewa? Huku shangazi na huku shangazi binamu yake sio? Au mjomba. Wale ndo wanafanana fanana.
Uchebe alitokea maneno mengi sana kuhusiana na Clatous Chota Chama kwamba hana furaha Young Africans, na baada ya hivyo alifuta picha baadhi ambayo alikuwa amepiga picha na Young Africans akiwa anacheza Young Africans, lakini ameingia kambani mara mbili hii leo. Wengine ni kama amewafunga midomo watu ambao wanamzungumzia kwa upande wake.
Nataka niwaambie kinachocheza sio profile yake ya Instagram. Anayecheza ni yeye. Umenielewa? Sasa nenda kaulize Makoro. Wameiona flyer Clatous Chota Chama? Goli ngapi leo?
Amefunga goli mbili.
Goli ngapi leo? Goli mbili. Watutafutie mchezaji kutoka kwao aliyepiga goli mbili bila penalty.
Yani unamaanisha kwenye mechi moja
Watutafutie mchezaji mechi aliyepiga goli mbili bila penalty. Tutafutie upande wa Makoro. Tutafutie ni nani?
Uchebe Chama ameonekana kweli kama hana furaha baada ya kufunga magoli, si kaida yake. Hana furaha ile ya kushangilia. Pengine tunaweza tukaamini kweli kama Chama hana furaha Young Africans.
Amesema hivi, umenielewa? Leo ni salamu. Ni salamu kuelekea tarehe 8 mwezi wa 3. Ndio mtaiona flyer Clatous Chota Chama akiwepo Yanga. Umenielewa?
Yaani Uchebe unamaanisha tarehe
8 mwezi wa 3. Flyer Clatous Chota Chama mtaiona rasmi kwamba na furaha au na masikitiko. Nyinyi waandishi mtakuja kutoa majibu. Kweli Clatous Chota Chama akiwepo da Young African ndio ni mtu mwenye furaha kuliko kiumbe chochote.
Uchebe wanasema mmempandisha ndege mpaka Kigoma, lakini hata kwenye benchi hajakaa Ikangalombo. Fitness yake bado hama kuna janja janja fulani.
Kuna surprise inakuja tarehe 8. Umenielewa? Yule ni mchezaji wa surprise. Umenielewa vizuri? Nani alitegemea leo Duke Abuya ataanza?
Imekuwa ni tofauti.
Ni tofauti. Na nani alitegemea Duke Abuya anaenda kuanza kufunga goli?
Imekuwa ni tofauti.
Basi Ikangalombo tarehe 8 atawajibu. Tarehe 8?
Yaani Ikangalombo ni surprise ya tarehe 8.
Tarehe 8 ndio ataenda kumwambia sasa. No, kwenye timu ya taifa kule Kongo aliyekuwa anaanza ni Ikangalombo, sio Elie Mpanzu.
Uchebe, Mashujaa waliahidiwa pesa, waliahidiwa takriban milioni 50 wakifunga Young Africans, lakini imekuwa ni tofauti. Wanapocheza uwanjani unaweza tukasema kwamba Mashujaa walikuwa hawahitaki milioni 50.
Wewe kwenye pesa, hujaona watoto wanavyofunguka? Shida ipo hivi. Wamekutana na timu ya namna gani? Umenielewa? Walivyokutana na hawa ndugu zetu waliwekewa milioni 10. Refari ndo aliyefanya chanzo cha kwamba wakose milioni 10. Je, leo unaweza ukawahoji wakakwambia leo tumekosa, sababu ya kukosa fedha ni nini?
Ni kama hawakuwa serious na pesa kama wale.
Walikuwa serious sana. Walikuwa serious sana. Hebu niambie vitu alivyovifanya Clatous Chota Chama kipindi cha pili. Muangalie Max Nzengeli kipindi cha pili. Muangalie Duke Abuya. Hao nakutajia ni ambao wamekuwa surprise. Hukutegemea utawakuta kwenye game. Umenielewa? Duke Abuya kwenye game hii. Umenielewa? Uje muangalie Khalid Aucho. Khalid Aucho. Nani alitegemea Khalid Aucho leo anafunga goli? Nani alitegemea? Na waulizeni waandishi, mlitegemea Dr. Khalid Aucho anafunga goli? Sasa ndo tunasema hivi, this is rotation.
Itaenda kuwaonyesha tarehe 8 kwamba sisi ni moto mwingine. Msije mkajaribu kuja hivi hivi, wasije wakaja kama mashujaa. Wasije wakaja kama mashujaa. Hizi salamu za 5-5 mpaka yeye zimfikie.
Yani walichokifanya Young Africans leo kwa mashujaa ni salamu kuelekea dabi, Uchebe.
Vizuri kabisa. Tena mwandishi umenyosha kabisa. Nasema hivi hizi Dr.
kwamba
Aucho, Hadi Aucho
ni kama leo ametoa mkosi.
Soka toa mkosi. Alikuwa amezoea kupiga pale anazungusha maumbo. Leo akasema ngoja niwaonyeshe. Mmesema Yanga ifunge magoli mengi mikoani, ngoja na mimi nihusike. Kaweka.
Uchebe, kwa haraka haraka mechi ya Simba na Azam, kwako wewe unaona ni mechi aina gani?
Mimi nasema hivi kwa kesho kama refari asipohusika kuamua matokeo, Makolo anakufa.
Kama yani kwamba Azam wana uhakika wa kushinda.
Nakwambia, narudia tena. Kama refari atasimama kwenye sheria 17, sio mwisho tutaanze. Mimi naomba niseme kitu kimoja. Kwa nini nasema marefari? Hawa ndugu zetu ndio wamekuwa wakisimama kwenye migongo ya refari. Marefari wamekuwa wanawabeba. Wanaonekana wao ndio bora, lakini huo bora hawana. Ndio maana wanawadanganya leo, wanaanza kumsifu Ahoua, wanaanza kumsifu Ateba. Hebu muangalie. Umenielewa? Ana goli 10 Ahoua. Penalty ngapi?
Penalty takriban 7 hivi.
7. 7. Umenielewa? Muangalie huyu Kiateba. Umenielewa? Kina goli 9.
Uchebe, una uhakika na Azam kesho kupata matokeo mbele ya mnyama?
Penalty ngapi? Mimi nakuhakikishia quality ya wachezaji wa Azam ni kubwa kuliko quality ya Simba.
Simba anaingia kesho kama underdog.
Ni underdog sana.
Simba ni underdog kwa
vibaya mno kwa Azam. Simba ni underdog kwa Azam, ila refari ndio huwa anawafanya wao wapate matokeo. Ngoja nikukumbushe, wanaenda Zanzibar round ya kwanza walipata goli 2 zote za offside. Na leo ndio katika ligi kuu. Katika ligi kuu ndio timu pekee imepata goli 2 zote za offside na refari hajakataa hata moja.
Chebo, unaahidi nini Simba akishinda?
Mimi nasema hivi, kama refari atasimamia sheria 17, kama refari atasimamia sheria 17 bila kupindisha kama ile ya Zanzibar, kama hii ya juzi ya Namungo mpaka barua, tunaona sasa kwamba yule Eric Mkombozi ameambiwa kwamba no.
Umeulizwa unaahidi nini Uchebe?
Na ndio maana nataka niseme kama atasimamia sheria 17 ipasavyo, Simba atafungwa. Umenielewa? Mimi kama yeye atapata matokeo kwenye sheria 17 zilizonyoka, na kuambia hivi, waandishi njooni baada ya game kisha tu niwape milioni. Mimi nawaambia Simba hawezi kushinda dhidi ya Azam.
Uchebe, tunaomba urudie kwa haraka.
Nasema hivi, Simba hawezi kushinda dhidi ya Azam ikiwa ndani ya sheria 17 za mchezo.
Akishinda ikitokea mechi
Simba akishinda kwenye sheria 17 dhidi ya Azam, nasema nawekeni milioni.
Sema shilingi.
Tanzania shillings million.
Uchebe, Lazima tukapumzike, mama umeongea kweli kwa sababu ya vibe la ushindi.
Yes.
Tumzungumzie Chama, kumekuwa kuna maneno mengi sana. Picha zake za Young African kwenye Instagram yake amezipunguza, watu wakasema kama hana furaha vile ndani ya Yanga. Nadhani umemuona leo, namzungumziaje Chama?
Yes, nataka niseme hivi, Chama ndio Chama huyu ambaye mnamjua. Mmenielewa? Kwamba toka anatambulishwa kwenye ardhi ya Tanzania, huyu ndio Chama ambaye wote tulikuwa tunamjua. Leo ameenda kuhakikisha kwamba anafunga goli 2 na anatuma salamu kwamba furaha yangu utaiona tarehe 8. Na swala la kufuta picha zake Instagram, amefuta zile picha zake za zamani. Wakati anatoka klabu ya Makolo kuja Yanga, alikuwa anaonekana mzee. Zile picha amezifuta, amebakisha picha ambazo yeye anaonekana ni kijana.
Uchebe, tunaomba urudie kwamba Chama
Chama kafuta zile picha zake za zamani wakati anatoka kwa Makolo alikuwa anaonekana mzee, na zile ndo amezifuta, zimebaki sasa picha halisi pale Instagram ambazo zinamuonyesha akiwa na furaha au ndo kijana yuko Yanga.
ambazo